Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kupitia utekelezaji wa sera ya uwajibikaji kijamii CSR, serikali inatekeleza miradi ya ujirani mwema kwa jamii zinazozunguka maeneo yaliyohifadhiwa zikiwemo hifadhi za taifa, mapori ya akiba, mapori tengefu na hifadhi za wanyamapori za jamii, yani WMAs. Katika kutekeleza sera hiyo, halmashauri za wilaya pamoja na jamii zinazozunguka maeneo yaliyohifadhiwa zinanufaika na mapato yanayotokana na utalii ikiwemo kupatiwa miradi mbalimbali ya kijamii inayoibuliwa na wananchi kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji na sekta ya ujenzi. Miradi hii hutekelezwa na taasisi za uhifadhi nchini ambazo ni TANAPA, TAWA na Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uwindaji wa kitalii, serikali pia imekuwa ikitekeleza sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 ambayo inaelekeza kuwa asilimia 25 ya fedha zinazotokana na ada za wanyamapori waliowindwa katika vitalu vya uwindaji wa kitalii zirudishwe kwenye halmashauri zinazopakana na maeneo ya uwindaji. Aidha, katika maeneo ya hifadhi za wanyamapori za jamii, yani WMAs, kanuni za WMAs za mwaka 2018 zinaelekeza kuwa asilimia 75 ya ada za kitalu, asilimia 55 ya ada ya wanyamapori wanaowindwa na asilimia 45 ya gharama za uhifadhi zinazotokana na uwindaji wa kitalii zirudishwe kwa jamii inayomiliki maeneo husika. Wizara imekuwa ikitekeleza takwa hili la kisheria kupitia TAWA.